Pastor, habari yako?
Nzuri sana.
Tunafurahi sana kufika huku kwenu na tunakushukuru sana kwa kutukaribisha.
Yes. Amina. Yes.
Asante sana.
Karibu sana hapa kunaitwa Maranatha Faith Assembly.
Maranatha Faith Assemblies.
Yes.
Asante sana.
Baadhi yetu hufikiri kwamba mapasta huishi katika dunia yao isiyo na migogoro wala mizozano, huku kila mmoja akiwakimbilia kila anapopatwa na masaibu kutafuta msaada. Tabasamu zao za kila mara huwafanya kuonekana kama watu wasiofikwa na simanzi maishani. Dunia ya Pili ilivalia juga swala hili ili kuchimba ukweli kwa ndani.
Tupo katika kanisa la Maranatha Faith Assemblies mjini Thika. Tunaingia kusema na Pastor Ephraim Muiruri ambaye atasimulia masaibu ambayo amepitia katika huduma ya kueneza neno la Bwana. Jonasi.
Kwa sauti tulivu na yenye hakika, anaanza kutusimulia kisa chake.
Naitwa Pastor Ephraim Muiruri Mungai. Nimezaliwa huko Maragwa na huko Maragwa, Murang'a County, na nilisomea shule ya primary inaitwa Ichagaki Primary, nikaenda secondary inaitwa Mahiga Secondary School, na wakati nilipomaliza nikakuja upande huu wa Thika. Nimezaliwa na mzee anaitwa James Mungai wa Mwea na mama yangu anaitwa Elizabeth Jerry Mungai, na tumezaliwa tukiwa wengi, tuko watu sita. Mimi ni wa nne kutoka kwanza, kuna wawili wako nyuma yangu. Then wakati nilikuwa tu huko chini primary, mzee alikuwa ametufunza jinsi ya kuenenda kwa kanisa, lakini tumelelewa katika Catholic na Catholic tumefanya vizuri, nimekuwa altar boy miaka mingi, lakini sikuwa najielewa ya kwamba ati kuna mambo Mungu ameniteua kwake. Na tulipomaliza shule nikajiunga sasa na wokovu. Na hapo nyuma nikiwa class 8 kuna padri mmoja alikuwa ananiambia, "Wewe Ephraim, unaweza kuwa mtu wa Mungu," na akanipatia barua ya vocation training in St. Paul Seminary Nyeri ili kwenda kusomea upadri, lakini pesa mzee hakuwa nayo, so nikaenda tu secondary ya kawaida na nikamalizia. Then kuja hapa nikaanza sasa mambo ya huduma, kibiashara kidogo kidogo. Later nikapata nafasi ya kuhudumu, na kuhudumu ni kwamba sio mtu haanzi pale kama mchungaji. Nilianza tu pale chini kama kiongozi wa youth, nikasukuma pale, nikaanza kuongoza maombi na kadhalika. Na nilikuwa nimeokokea kanisa la VIC, Vision in Christ, ambayo iko chini ya mchungaji anaitwa Peter. Nikaona tumekaa sana na hii dini haipanuki for 13 years tukiwa katikati ya 7 members to 12 members. So kukasemekana tutafanya crusade. Crusade anza tuanze kutoka kwenye vitongoji ama tuanze kupanuka. Na mkubwa wetu wa dini ule anaitwa John Abisai Mkabana anatoka Migori, akaja na tukaanza kupanga mambo ya crusade hapo akiwa kanisani, church service, akaja akasema, "I can see a big church, Cathedral of Deliverance and Restoration Center." Akasema ameona katika maono, so akauliza, "Who will light the vision?"
Kumbe ni kweli kwamba zipo siasa na migogoro kanisani kama ilivyo katika dunia ya kawaida. Pastor Muiruri anasimulia yaliyojiri baina yake na aliyekuwa mchungaji wake wakati huo.
Kuna wakati kulikuwa kungumu sana wakati wa nikiwa kwa biashara, na wakati hii mambo ya crusade ilikuja ilinikuta nikiwa chini sana, na wakati nikiwa naombewa kuna mambo magumu sana yalinipata, na nilikuwa nimezoea kutoatoa pesa kidogo kanisani, nilikuwa nimezoea kufanyafanya biashara kidogo kidogo, naleta fungu langu la kumi. So by bad luck biashara wakati ilianguka, si ile opportunity ama favor kanisani inapotea, sababu in most cases pastors value wale watu wana pesa. So nikarudi chini, na hapo ndio nilikuwa nimesimamishwa Na hapo familia yangu ikaleta shida, ikasambaratika, kila kitu imeanguka. So unaona sasa hapa naombewa nikiwa sina hata shilingi. So Mungu tu akanineemesha na nikapata hiyo ni favor. Na nikapiga hatua mbele na nikaendelea. So wakati ni pledge 1 million kujenga kanisa, wale watu wale wagwana walikuwa tunasoma na wao, wale walikuwa wamenisimamisha, wakachukua nafasi, wakanipatia nafasi ingine ya kuserve. Nikaserve without anything wrong in my heart. Then I was saying, hapa Mungu, hapa shetani alikuwa anataka kuniaibisha. The same place nitamwaibisha shetani. Huyu mzee pastor ndiye alikuwa kimkubwa wangu na alikuwa amenisimamisha wakati pesa zilikuwa zimeisha. Ile mapato nilikuwa napeana kidogo kidogo ikaisha. Na sasa hivi Mungu amenibariki, nitajenga kanisa akiwa yeye ndiye mhuduma huko, to prove the devil he is a liar and my God is faithful, na anabariki mtu yule hana kitu. So tukajenga hilo kanisa na Mungu akatusaidia na tukaanza sasa kupanuka na tukaendelea. Na sasa wakati nilitoa dini huko slums ikaja hapa town, hapa sasa karibu town ndani, ile vita ya huo mchungaji ilianza tu kuniinukia tena. Nao sasa hivi napigwa kwa sababu ya kwanza ilikuwa sababu sina kitu. Sasa hii inapigwa kwa sababu the history ya kanisa hawataki iwe ati ni Pastor so and so ama ni mtu fulani alijenga. So kwenda huko Mungu akatuneemesha, tukafanya kazi nzuri sana, tukakuwa wengi mpaka 74. Tumeongezeka kabisa. Nao sababu hapa uwanja ule nilijenga hii kanisa ya Maranatha hapa town, tuna kodi na tunalipa mwaka mzima. Mwenyewe anataka you must pay full year, that is 105,600. Wakashindwa kulipa sababu ni mimi nilikuwa nalipa every year, nalipa every year, nalipa. Hata wakiwa wanatoa toa kidogo, because sitaki kulipa kama ni nyumba yangu, nataka hata wale wengine wakitoa shilingi moja mbili ni sawa, sababu they own the church. Then wakati walishindwa, nikasikia hiyo kanisa linaenda kubomolewa sababu ya rent wamekosa kulipa. Nikasikia huu Mungu wangu, na vile hiyo kanisa nililia machozi ili tufanye ifanyike, tumeijenga and then ibomolewe. Hapana, hata ikiwa walinikataza tu kwenda huko na hata kuombea, hawatabomolewa. Nikasema kwamba nitaenda niwalipie na niwaambie ni asanti, hivyo tuwaendelee tu, ili nikipita tu pale barabarani naona lile kanisa tulijenga pale. So nikakuja nikaandika, tafuta hiyo pesa 105,600, nikampatia Reverend wetu ambaye anaitwa James Omoro, anakaa Ruiru, na akaja kuwalipia. Then hiyo kesi ikaenda mpaka kwa regional level ya kwamba yule bwana alifukuzwa pale kwa sababu they want to kumaliza historia ya vile kanisa lilijengwa, ati ndiye amerudi tena na amewajengea, amewalipia. Wakasema katikati ya hawa wawili ni nani ana Mungu? Huyu anafukuza mwingine, yule alikuwa anamsaidia kazi, na sasa hivi yule alifukuzwa ndiye anakuja kumlipia. So ikasemekana lazima yule anaweza hapo mahali hapo arudishwe hapo. Sasa hapo ndio Reverend alikuja mahali nilikuwa na hudumu, akanirequest, akaniambia, wewe ndiye ulikuwa na mwenye maono ya hapo juu Mathika town, tafadhali goba. Nikamwambia me am not a pastor, mi sitaweza, I don't want to be a pastor. Nitaanza wapi na nitaambia watu namna gani? Na nimezoea kufanyia kazi chini ya mtu. Akaniambia wewe ni wewe umefanya hiyo kila kitu, mambo yote yale iko pale, mbona kama ukipewa nafasi ya kufanya si ndivyo unaweza fanya zaidi? Akaniambia Mtu hazaliwi akiwa anajua. Mtu Mungu ndiye anamneemesha.
Pasta ana mipango gani ya siku za baadaye?
Nasema kama vile clubs wanajenga usiku na mchana, makanisa yetu yanaendelea tu kudidimia. So nilikuwa namwambia Mungu niwezeshe makanisa, hata ikiwa sio ile tu na hudumu, makanisa Mungu awapatie nguvu. Wasiwe watu kila wakati wanafanya harambee. Mtu mmoja anajitolea, anajenga kanisa kama vile watu Waislamu wanafanya, wanajenga msikiti, wanaenda wanafanya kila kitu without doing any harambee, na ndio naona misikiti inaendelea kupanuka. So moyo wangu ulikuwa naomba ya kwamba Mungu anineemeshe niwe najenga tu makanisa tu, hata ikiwa sio yangu, sio ile tu ya dhehebu yetu ama dini yetu, hata wengine wale wako karibu na naona kama wanashidiwa na Mungu amenipatia kibali, naenda nawasaidia hivyo tu. So nikarudishwa hapa. Kurudishwa hapa nikawakuta kanisa lilikuwa limeisha kutoka wale members tuliwaacha for a period of 8 months, wameisha, wamebaki to 9. From 64 to 9, na ndio wanashindwa sasa kufanya hii kazi. Then nikaja sasa from zero, speaker hakuna, nikaanza upya. Na kufika tu pale, those 9 they were family members 7. Na moja ambaye tu ni kigeugeu tu, huwezi ukamjua ako huko ama huko huko. Watu 8.
Pastor Muiruri anafafanua ni kwa nini kuna mizozo kanisani.
Wakati tu tunahubiri Mungu ama neno la Bwana, shetani hafurahii. Na vita inatumika ama inafanya, shetani anatumia wale weak, wale hawana nguvu, anawaingia. Na yule anaweza ingiwa na shetani, hata mchungaji anaweza pata, anaweza kuwa weak, anaweza kuwa hana nguvu, shetani apate nafasi ya kuingia kwake. So wakati sasa mtu anafanya kazi kujitolea kwa moyo wake wote, shetani hafurahii. Anaweza ingia hata mke wako, anaweza ingia hata mtoto wako na hata mchungaji. Na sana sana wake wa wachungaji zingine wanakoroga wachungaji sana. Na ndio hii ni kazi ambayo Mungu ameteua. Na ndivyo nasikia vibaya sana kwa sababu mchungaji akipewa nafasi ama Mungu akimuordain, sio mke wake ameordainiwa. Huyu ni assistant. Huyu ni assistant wa kama yule mtu tunafanya mtu wa kumshughulikia ili aweze kufanya kazi. Lakini vita zinatoka hapa. Kwanza zinatokana na shetani mwenyewe. Anaingia kwa mmoja wao ili aweze kupiganisha ile maono isitimie. Ya pili, wachungaji pia wengi wana vita zao wenyewe, sababu dhehebu hii haitaki iinuke ifike kiwango cha wale wakubwa. Wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Pia kumekuja materialism sana. Materialism ya kwamba mtu akiwa hana kitu anaonekana kama hana neema ama hana neno. Lakini sisi kama wachungaji tukielewa ya kwamba material things hakuna kitu zinasababisha ama hakuna kitu zinaweza changia. Inafanya tu pesa ni nzuri na mali ni nzuri, lakini tu ni vile tu inasaidia injili, lakini pesa sio injili. Wachungaji ama vita inakuwa katikati ya wachungaji na washirika kwa sababu ya material things. Na hao pia nao hawa wanakuwa wengine kiburi na waingia, wanataka sasa kuovertake sababu wanahubiri kabisa hata kuliko mchungaji, anaona hata yeye ndiye anastahili kuwa juu ya mchungaji. Hiyo vita tu pia inatoka. So hakuna mahali shetani hawezi ingilia. Mimi ningewashauri watu wengi haswa wa Kristo wasikimbie sana kurusha neno.
Wasikimbie bila kwanza kufafanua ama kuomba Mungu akupatie ufafanuzi kamili, huyu mtu ni wa aina gani. Sababu vile nimeelewa kidogo ni kwamba kuna watu wa kujiita walisema ya kwamba so and so is making money, so I can be like them. Others, they were inheriting this thing kutoka kwa wazazi wao. So they are not the people, sio wale wameitwa, lakini waliona wazazi wao ama mtu wa karibu kwao anafanya hivi. Kuna wengine kamati ya kanisa ilikaa kwa sababu pengine kanisa limepasuka na yeye alikuwa na usemi, wakaona ya kwamba huyu ndiye anastahili kutuongoza. So sio Mungu amemuordain, sio Mungu, ni huyo ni wa klasi ya tatu. Na kuna mwingine Mungu amemuita. So hawa watu hawa wanafanya hizo vituko, wanaweza kuwa ako katika hii grupu ya tatu, ya kwamba yeye aliona ndugu fulani ama mchungaji fulani anatengeneza pesa ama ako na umati mkubwa na ameanza kufuata, tamaa imeanza kumuingia, na akasema kwamba atafanya kama vile hata yeye apate mambo kama yale. Na hao ndio wanaenda mpaka huko Nigeria, wanatafuta manguvu, mapete, nguvu za kishetani ili wapate umati wakae kama mtu fulani. Hao wengine wanaingia ya kwamba ni kuachiwa, waliachiwa, hana mwito, hana ule mzigo. So vita inakuwa kubwa sana katikati yake na wale wanaongoza, wale wanaongozwa. Then huyu mwingine watatu wa umati, huu wa umati, ati umati, kamati ilikaa chini ikasema kwamba he can do, naye anakuwa very anashikwa na wale walimuordain, wale walimpatia nafasi na wanamuka.
Hatimaye alijipata kurejea katika kanisa alilokuwa amefukuzwa na kuendeleza hadi lilipo kwa sasa.
Nikaanza upya na kufika tu pale, those 9 they were family members 7, na moja ambaye tu ni kigeugeu tu, huwezi ukamjua ako huko ama huko huko. Watu 8 wakaenda, nikabaki na mshirika moja. So na mke wangu na wale wengine walinifuata wakaja. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu tukasoma tukiwa about 17, na wao ni wa kunifuata na ni wale tu walitoka hapa pia wakanifuata huko chini. Then sasa kanisa tukaanza tukiwa watu 17 for the first month tukafika 17, na ni wale tu, hakuna mtu nimehubiria, ni wale tu. Mungu tu akatuneemesha ikawa kubwa. And then sababu nina ile fear of unknown, I'm not a pastor fully, nimepewa lakini sina ule ujasiri. So ikabidi nimuite mtu aje anisaidie. Huyo mtu akaja, nikampeleka kwa Reverend awe mkubwa, awe tu mkubwa wa yani awe kama pastor kama mimi, tuwe tunafanya kazi pamoja. Without knowing, naye alikuwa msharati mbaya sana. So vita inatoka kutoka, nimemaliza vita ya hawa na tufanya tusipigane ama wale wanabomoa kanisa, kumekuja vita ingine. Yule mbwana tumekuja na nikasema huu ni mzuri, tunaweza fanya kazi naye, ni msharati. Tunasikilia huyu mtu anaokoka, akija hapa anakuta mbwa mwitu hapa kanisani. Mambo yakawa mazito tu sana. Lakini nikajaribu kuomba Mungu, ni nini hii? Mbona hii? Naona ndoto tunakimbizwa na waizi, tunakimbizwa tu kama vitu zinataka kutumaliza. Nikaenda Goriba kufunga siku 3 ili Mungu anipatie jawabu. Mungu nikasikia sauti ya kwamba wapatie watu Holy Communion. Holy Communion, meza la Bwana. Na wakati huo tumeendelea tu, hata ikiwa tuna vita tu hizi zote, tukafika 54. 54 tukapea watu Holy Communion. Kuwapea Holy Communion watu 28 Akaondoka, tukabaki 22 tena 20, 26 hapo, na pia nikaanza tena kung'ang'ana kung'ang'ana. Nimeona Mungu na tumefanya tu kazi nyingi tu vile Mungu ametuneemesha, na nimeona watu wengi wanakuwa na hii mwito. Wonderful. That's a good question. Sababu wakati sisi tunahudumu wote tunakuwa ni binadamu, huwezi ukamtofautisha na kumwangalia, na ndio sana sana washirika wanaambiwa usisikie tu, jisomee neno la Bwana, sababu neno litakuweka huru. Then pia uwe mwombezi, uwe mtu ambao unamtafuta Mungu, na usiwe mwepesi sana wa ukipata mahali kunawekelewa mikono unaenda unawekelewa. Usiwe mwepesi. Vile tu ningeomba ni kwamba washirika ama wale tunahudumia mahali popote walipo, kuna greed ati mimi ningetaka kuwa bishop fulani, ningetaka watu wakubwa niwe natembea na wao. Sasa unatoka katika njia za Mungu ili uende kutafuta mapepo ili akusaidie. Ati ukiweka tu hivi ukigonga, na kuna nguvu, Mungu ako na nguvu hata saa hii. Kuna wale watu wana nguvu za Mungu, ati ya kwamba akisema jambo kwako linatimia. Naye huyo ni mwombezi, ukimtafuta siku nyingi ako kwa maombi. Lakini kuna watu sasa hawahitaji kumtafuta Mungu hivyo, sababu wanatafuta mapepo ili msaidie. So huwezi ukawatofautisha na macho. Kuna discerning spirit ya kwamba ukiwa mwombezi, ukiwa unamtafuta Mungu, Mungu anakupatia nafasi ya kutambua huyu ni pasta wa kweli ama si kweli.
Pasta ana mipango gani ya siku za baadaye?
That's great. Kwangu mimi, sababu nimeona mambo mengi yale yanafinya watu sana sana ni kukosa mahali ya kuomba, nafasi ya kuomba. So na sasa hivi ni 2020. Nilikuwa na maono Mungu alikuwa amenifunulia over 10 years ago nijenge prayer center. Na hii prayer center nimeombea sana over 10 years, na 2013 bila kujua itajengwa wapi, bila kujua itajengwa wapi, nikafanya drawing kwa architect na akanicholea, na sasa hivi ipo. Na mi sikuwa mchungaji by that time, sikuwa na nguvu, lakini sasa nimepewa nafasi ya kuhudumu hapa. So vile kitu iko ni kwamba ningetaka tu kuona hii dini yetu ya Maranatha imepanuka, na sio tu Maranatha tu kwa jina, dini ambayo itakuwa mioyoni mwa watu, wawe ni wanaabudu na Mungu kwa kweli na roho. And then Mungu akinineemesha, tumeanza project ya kununua uwanja hapa. Kuna huyu mama ametukondisha hapa, hapa nyuma ameniuzia uwanja moja na tayari nimenunua. So nafuata sasa hivi nipate hii tumejenga hapa ambao tumeambiwa ni 12, ni 11 million tununue hapa kwa sababu ni barabara, ndivyo tumeagree 10 million, 10, 11 million. And then kuna ingine hapa nyuma ambayo pia the same size which can also fetch about 12 million. Na tukiwa hiyo hali tutajenga nyumba za maombi.
Ephraim Muiruri wa kanisa la Maranatha Faith Assemblies hapa mjini Thika anadai kwamba amepitia mengi mazito katika huduma ya kueneza neno la Bwana. Yote tisa kumi na muhimu zaidi, anasema kwamba neema ya Bwana imemtosha na kumfikisha hapa alipo, na ana matumaini kwamba mambo yatazidi kuwa mema siku za usoni. Hivyo ndivyo tutakavyokamilisha makala ya Dunia Pili wiki hii kutoka katika kanisa la Maranatha Faith Assemblies hapa mjini Thika. Mimi ni msimulizi wako Wambugu Yusuf. Hadi wiki ijayo sana wakati kama wa leo. Kwa heri.